That's what I'm talking about, baby.
Wala, wala, wala.
Wala, wala, wala.
Season 10. Na karibu sana kwenye the most electrifying show, BIGBROTHER NIGERIA. Leo tulikuwa tuna second weekend night ya kutambulisha contestant wa BIGBROTHER NIGERIA, and trust me when I say this, the show is already saving us a lot of dramas, gist and everything that we were looking forward to see. Guys, this is Wagala and this is Wagala Entertainment. You can go to our YouTube channel and subscribe to get more entertainment kuhusiana na BIGBROTHER NIGERIA. So tutambulishe contestant wa BIGBROTHER NIGERIA kama ambavyo wametambulishwa leo na Ebuka on stage. Kuna baadhi ya few contestant ambao wame caught my attention na waona hawa contestant kwamba wanaenda kutuletea a lot of dramas. In short, pardon me, tayari wameshaanza kutuletea drama kuanzia stejini walivyopanda na walivyoingia ndani ya nyumba, kila kitu ni drama. Na huu msimu, niamini mimi nikisema, ni kama producers waliona makosa walioyafanya from the past BIGBROTHER NIGERIA show na sasa hivi wameamua kutokomesha. That's why wamekuja na season ambayo inaitwa 10 over 10, kwa sababu kila kitu ni 10 over 10. The girls already started with their drama. We are past that. Today tumeona wanaume wakija na more fire. So we are looking forward for drama and fire. The first contestant ambaye ame caught my attention ni Bright Morgan. Bright Morgan, hata ukiangalia kwenye comments za watu wanaofuatilia BIGBROTHER NIGERIA, he's such a cute boy. Unajua yule mtu ambaye ukimwangalia muonekano wake ni 10 over 10, tayari kashaanza kugather fans here and there. Lakini to my opinion there's nothing more ambacho ametuonyesha kwa siku ya leo zaidi ya muonekano wake. So we are looking forward to see a lot of dramas from Bright Morgan zaidi ya muonekano wake. So kuna contestant mwingine ambaye ame caught my attention ambaye ni Kaybobo. Kaybobo ana bring those Cross vibes kwa sababu muonekano wake anaonekana kama Cross. Cross alikuwa kwenye msimu wa Pepper Dem kama sikosei sana. Lakini Kaybobo ukimwangalia muonekano wake anataka kufanana na Bright Morgan. He's such a cute guy, lakini pia ana vibe tofauti na Bright Morgan ambaye nimesema kwamba he's just a cute guy, lakini hakuna ambacho anatuonyesha kwamba kitaleta fire ndani ya nyumba. Lakini ukimzungumzia Kaybobo, he's such a cute boy, ana resemble Cross from the Pepper Dem house, lakini pia ametuambia kwamba yeye I'm a terminator. According to him, that I'm a terminator, I'm not a piece of love at all. Kwa hiyo Kaybobo ametuambia kwamba yeye hapendi amani. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuja kuvuruga, kuleta drama, kuleta chaos ndani ya nyumba. So we are looking forward to see Kaybobo anatuletea drama gani. Lakini he's such a cute guy. Trust me when I say this. And kuna mwingine ambaye ame caught my attention ni Denari. Denari ametuambia kwamba yeye strategy yake ni manipulation. He is a manipulator and amesema anataka, according to him, amesema I want to see the demon in people because angelic faces are everywhere. Kwa sababu babu, ili umjue mtu ni lazima umtrigger. Mpaka umjue mtu ubaya wake lazima utafute ubaya. So anasema kwamba angelic faces are everywhere, so me I want to see the demon in people's. So tutegemee pia drama kutoka kwa Kaybobo. Not from Kaybobo, from Denari. So we are looking forward to see Denari anatuletea drama gani ndani ya nyumba. Lakini pia Denari Kwamba he is not just a manipulator but also is going to bring some creativity in the entertainment. According to him ni kwamba creativity na entertainment vinaenda pamoja. So another contestant, another male contestant ambaye ametambulishwa leo ni Ruboy. Ruboy, his vibe is 10 over 10. Trust me, Ruboy ameingia stejini like unajua, yani yule mtu mwenye amsha amsha, hatulia, anazunguka kote, amemshika huyu, amemshika huyu. Ruboy, I'm looking forward to see drama from this guy. Oh my God, he's 10. He's a 10, 10 over 10 minus nothing. Ruboy, I'm watching and rooting for you. And mtu mwingine ambaye ame caught my attention ni Kainumi. Kainumi is a twin, lakini pia ametuambia kwamba moja kati ya strategy yake yeye ni ku break relationship, ku break friendship, anything chaos, count him in. So Kainumi, we are watching what drama anaenda kutuletea. Lakini pia this season we have a lot of psychologists. Tuna Victor. Victor, he is a cute guy, ana mwonekano mzuri, lakini pia ametuambia ni psychologist. So I'm rooting for Victor. Victor not just because of mwonekano wake, lakini just sensing some drama kutoka kwa Victor. Lakini pia tuna mtu kama Mensan. Mensan, oh my God, this guy analeta vibes za Omoshola. Omoshola alikuwa kwenye Pepper Dem season nadhani. So Mensan, I'm looking out for him to bring more dramas kwenye nyumba kwa sababu ni mtu yule wa makelele. Kwanzia alivyoingia stejini, hataki hata Ebuka amhoji chochote, yani yeye ndo anaongea. Na wakati anaondoka anaambiwa aingie ndani ya nyumba, akatuambia kwamba we have to tell his mom, imagine, we have to tell his mom kwamba ameingia ndani ya nyumba, kwa maana kwamba mama yake hajui kama anaingia kwenye BIGBROTHER NIGERIA today. So alivyoingia kwenye nyumba pia ameleta ile vibe, ameleta drama, ameleta chaos, ameleta makelele. Na ukiangalia combination ya Mensan na Ruboy, oh my God, this house, this season, hata sijui fans wa BIGBROTHER tutajificha wapi, kwa sababu combination ya Mensan, ukimwangalia Mensan kachangamka yuko hivi, lakini ukimchukua Ruboy ukamweka hapo na yeye kachangamka yuko hivi. I don't know, the guys are so cute, the guys are so hivi, wako moto. Sasa sijui what to expect, kwa sababu producers wametutendea haki, kwa sababu the last season it was a no no for me, according to my opinion. Last season kuanzia mionekano ya housemates, kila kitu walikuwa wako dull. Housemates wa season iliyopita walikuwa so dull, there was nothing to talk about, lakini this season we will have a lot of juice to spill. Mtu mwingine ambaye we have to look for ni Jason J. Jason J yeye ni musician, ni mwanamuziki, lakini pia amesema strategy yake yeye ni to be himself. Kwa nini naona kwamba yuko interesting Jason J? Ni kwa sababu ya personality yake. Unajua kuna watu ambao ukiangalia personality zao unaona kabisa this personality is going to bring drama. Ndicho ninachokiona kwa Jason J. So we have a lot of housemates. By the way, Ebuka anasema tulitakiwa tuwe na 15 contestants ambao walitakiwa watambulishwe leo, lakini unfortunately contestant mmoja ameshindwa ku make it out of the lockdown. Unajua hawa washiriki wa BIGBROTHER huwa wanafungiwa for the whole week kabla ya kuja ndani ya nyumba. So this is just my analyzation ya this is just my analysis. Oh my God, English. This is just my analysis ya kile ambacho kimeendelea usiku wa leo kwenye opening show, the second opening show. Kwa maana jana waliingia girls, leo ni guys. Oh my God, I'm going to watch. By the way, leo wanafanya pia head of house challenge, so I'm going to watch.
So guys, what
To expect kwenye hii season ya BIGBROTHER NIGERIA msimu wa 10, kuanzia selection ya contestants, watoto wa kike wako vizuri, mionekano mizuri, lakini pia wametuchagulia watu ambao they're so smart. Ukiangalia tuna range ya Mahustlers, tuna range ya entrepreneurs, tuna range ya watu ambao they are, tuseme they are exposed to education. Sawa, tuna psychologists, we have doctors, we have a lot of they have a lot of potential. Tunaweza kusema kwamba all of them, they have a lot of potential. Mtu kama Zita, mtu kama Ivata, ukiangalia mtu kama, okay, Doris, they are so beautiful with an intelligent mind. Lakini guys, pia tumeona usiku huu wametuletea watu ambao they are so exposed na they are good looking, lakini pia wamechangamka, they are vibrant individuals naweza kusema. Kwa hiyo nyumba ya 10 over 10 house, 10 over 10 house is going to be fire. And there's a mixture of culture pia. We have people like Avatar, not Avatar, that Hausa girl. Oh my God. Something like someone like huyo Mhausa, I don't know anaitwa nani, nimemsahau jina. And we have Igbo, we have a lot of so we have a mixture of culture. We have someone like Sultana from the north, ambao hawa watu huwa ni very watu ambao wanajitunza, wanajifunika, ni culture yao ni ya Kiislam zaidi. Lakini we have people like Thelma, we have a mixture of culture naweza kusema. So we are looking forward for fire, we are looking forward for chaos, we are looking forward for dramas, we are looking forward for so many things. So kutakuwa kuna alliances zitakazotengenezwa.
Nategemea
Nategemea kwamba kutakuwa kuna some friendship formed. Nategemea kwamba kutakuwa kuna relationship kwa sababu by now I don't know what to expect. I don't know what to expect kwa sababu I'm so excited with what Big Brother Nigeria this season they have outdid themselves. Naweza kusema hivyo. So we are looking forward for all of that. We are looking forward for drama. So this is Wagala, and until next time when you see me, lakini nadhani naweza nikatulia zaidi na this contestant, nikaja na analysis bora zaidi ya hawa contestants English yo, wa season 10. Until next time, bye bye. Don't forget to subscribe to my YouTube channel today. Just watch out. This house, this new house, this new season is fire. Trust me when I say that. Ciao guys.